إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم في سورة الفاتر في آية 22 أم 22 آية، أن الله تبارك وتعالى يقول: وما يستوي الأحياء ولا الأموات. أيها المسلمون عباد الله، ayote baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalik kumsalia na kumsalimu bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabarak wa ta'ala, Allah jalla wa ala atueleza katika kitabu chake kitukufu kwa kusema katika sura Al-Fatir aya nambari 22, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat, na wala hawezi kuwa sawa wale ambao waliokuwa hai na wala kadhalika na wale ambao waliokuwa tayari wameshatangulia na kadhalika wakayaona maisha ya barzakh, manake ya kwamba tayari wameshakufa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kutubainishia, na kadhalika Allah jalla wa ala anakuja kutuelezea ya kwamba hawezi kuwa sawa wale ambao waliokuwa hai na pia kadhalika wale ambao tayari wameshakwisha kufa. Ayuha almuslimu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake haya matukufu ambayo tayari yanapatikana katika sura Al-Fatir aya nambari 22, Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kutubainishia ya kwamba hawawezi wakawa sawa wale ambao walioko hai na pia kadhalika wale ambao waliokufa. Maana yake ya kwamba la yastawiyan, maana yake ya kwamba ni watu wawili ambao wasioendana, maana yake ya kwamba hawako sawa sawa. Sasa kwa mtu ambaye Muislamu ambaye mwenye akili, pale ambapo atakapokaa na akaumiza akili yake na akafikiria kitu ambacho kinachokusudia katika aya hii ni kitu gani? Kumbe sasa kwa Muislamu ambaye atakayeketi na kuumiza akili yake na kufikiria, bila shaka moja kwa moja atafikiria kitu kama hiki. Atafikiria kitu gani? Bila shaka atafikiria kitu hiki kwa kule Allah subhanahu wa ta'ala kusema katika suratul Fatir, wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat, na wala hawako sawa na kadhalika hawatoendana wale ambao waliokuwa tayari wako hai na kadhalika wale ambao waliokufa. Maana ya kwamba wale ambao walioko hai, wallahi wallah thumma billah, wallahi wale ambao wako hai wallahi hawawezi wakawa sawa na wale ambao waliokufa. Bimadha au walimadha? Kwa nini? Bila shaka kwa mtu ambaye yuko hai, wallahi bado ana fursa kubwa sana ya kufanya mambo ambayo ni ya kheri kweli kweli. Kwa kuwa wewe bado uko hai na bado unavuta pumzi na bado Allah subhanahu wa ta'ala amekuazima pumzi yako, amekuazima pumzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, unavuta pumzi, bado uko hai, bado una afya njema. Wallahi wallah wa billah wa tallah, wallahi ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala bado iko kwako. Kwa kuwa sasa bado uko hai, wallahi bado una fursa kubwa kweli kweli katika kutenda mambo ya kheri. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaja kutoa bayana, akaja kubainisha ya kwamba Wale ambao wako hai hawawezi wakaendana na wale ambao, na kadhalika hawezi kuwa sawa wale ambao tayari wameshatangulia katika maisha ya barzakh. Maana ya kwamba yule ambaye yuko hai bado ana muda mzuri wa kuendelea kufanya mambo ya kheri, mambo ambayo yatakuja kumsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo yatakuja kumsaidia mbele ya Allah jalla wa ala. Lakini angalia yule ambaye tayari ameshatangulia, tayari ameshakufa, maana yake ya kwamba habari zake tayari imeshamalizika. Sasa angalia, ma'al asafi shadid, pamoja masikitiko makubwa, mtu ambaye tayari ameshatangulia katika maisha ya barzakh, ile hali duniani alikuwa tayari hajaandaa maisha yake ya akhera, hakutoa sadaka, hakufanya mambo ya kheri, hakumtukuza Allahu jalla wa ala, hakupanga muda wake wa kumdhukuru Allahu jalla fi ula. Na pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia kuwa ana fedha, ana mali, lakini hakuzitoa mali zake kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu unaambiwa kifo kikamdirike mapema kweli kweli, alafu akafa ile hali hajaandaa maisha yake ya akhera. Wallahi tayari ndo ameshakula hasara ambayo sio ya kawaida. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kueleza ya kwamba hawezi kuwa sawa wale ambao waliokuwa hai na pia kadhalika wale ambao waliokuwa tayari wameshakufa. Maanake ya kwamba tayari wewe ukishaingia katika maisha ya barzakh, maisha ya kaburi, maanake ya kwamba wewe tayari huna fursa nyingine tena ya kufanya kheri. Pale ambapo mwanadamu atakaputiwa katika maisha ya barzakh, akatiwa katika lahad, katika mwanadani, unaambiwa ndo habari zake zote zimeshamalizika, habari zake zote tayari zimeshamalizika, hana uwezo tena wa kufanya mambo ya kheri. Lakini angalia, mwanzoni tulikuwa tunaambiwa ya kwamba bado tuko wadogo, maana ya kwamba pale ambapo mwanadamu atakapozikwa, baada ya kuzikwa, unaambiwa anajiliwa na malaika wawili. Tunapoambiwa walhali tuko wadogo, unaambiwa wanakuja malaika wawili. Wakishakuja malaika wawili, alafu ghafla wakati ule ule unaambiwa linakuja bonge la birika, birika limejaa maji, alafu unatawadhishwa namna hii, unaswali. Wallahi hakuna kitu kama hiko, hakuna kitu kama hiko, na wala hakuna dalilu sarihu alwadih almunjali ambayo imekuja katika Qur'an, ambayo imekuja katika sunna au aqwali ulama, wanachuoni wakazungumza kwamba eti pale ambapo mwanadamu atakapozikwa katika kaburi, bila shaka unaambiwa linakuja birika kwamba anashika udhu, kadhalika anaswali. Mtu hawezi akaswali ile hali tayari ameshayaona maisha ya barzakh. Ayuha almuslimun ibadallah, ndugu zangu katika imani, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika sura hii, Suratul Fatir, aya nambari 22, ya kwamba wale ambao walioko hai na kadhalika wale ambao tayari wameshayaona maisha ya barzakh, maana ya kwamba sio wenye kuendana, maana ya kwamba hawako sawa. Yule ambaye bado yuko katika maisha ya dunia, wallahi bado ana fursa kubwa kweli kweli katika kuendelea katika kufanya mambo ya kheri ambayo yatakaomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun ibadallah, na pia kadhalika katika hii kadhalika bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam tayari amekuja kutukumbusha katika maneno yake, maneno ambayo anakuja kutuelezea kwamba mwanadamu katika maisha haya ya dunia anaweza akawa yuko hai, anaendelea na maisha ya dunia, anafanya biashara zake, anafanya pirika pirika zake, lakini unaambiwa kwa mujibu na kwa dalili ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwamba mtu huyu na kuwa kwake tayari yuko hai, unaambiwa mtu huyu tayari ana ihtimali mbili. Ima mtu huyu anaweza akawa katika nadharia, pale ambapo utakapomwangalia mtu huyu utadhani kana kwamba yuko hai na anakula, anavaa, anajipulizia manukato na anafanya mambo yake, anafanya biashara, anafanya pirika pirika zake, kazi zake anazifanya, lakini unaambiwa mtu huyu katika nadharia ambayo ni ya kiilmu, mtu huyu tayari unaambiwa tayari ameshakufa kitambo, hata kama yuko hai, anakula, anavaa, lakini kwa mujibu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katufundisha ya kwamba mtu anaweza akawa katika maisha haya ya dunia akawa anakula, anavaa, anajipulizia manukato na anafanya mambo yake yote katika maisha haya ya dunia, lakini unaambiwa tayari mtu huyu tayari ameshakufa kitambo, ameshakufa.
Maana yake ya kwamba ni kana kwamba anatembea kana kwamba ni kivuli tu, mtu huyo hayupo tayari ameshakufa. Na pia kadhalika Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii moja tu akaja kutuambia kwamba kadhalika mtu anaweza akapatikana katika maisha haya ya dunia akawa anatembea, anakula, kadhalika anajipulizia manukato vizuri, lakini kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje kusema kwamba mtu huyu akawa yuko hai kabisa, tena ambaye yuko hai kweli kweli. Dalili gani hiyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutuambia katika hadithi ambayo imepokelewa na sahabiyu jalil Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu ardah, katika hadithi ambayo imepokelewa na kutoka kwa sahabiyu jalil, sahaba mtukufu ambaye anaitwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu ardah, Allah tabarak wa ta'ala amridhie, ya kwamba anasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja tumeketi naye akaja kuzungumza maneno haya. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayyit. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa mtu ambaye mwenye kumtukuza Mola wake na kadhalika mwenye kumtaja Mola wake, mwenye kusali, mwenye kutoa sadaka na mwenye kufanya matendo ya kheri. Walladhi la yadhkuru rabbahu, na mtu ambaye hana desturi ya kumtaja Allah, na mtu ambaye hana desturi ya kusali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kumaliza maneno yake, mathalul hayy wal mayyit, mfano watu hawa ni mfano wa mtu ambaye yuko hai na mtu ambaye tayari ameshakufa kweli kweli, kitambo kweli kweli. Anamaanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake haya ya kwamba mtu anaweza akawa katika dunia akawa tayari yuko hai kweli kweli kwa mujibu wa hadithi hii, na pia kadhalika mtu ambaye anaweza akawa anaishi katika maisha haya ya dunia, lakini kwa mujibu wa hadithi hii ambayo kharajahu Muslim, amepokelea Imamu Muslim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, anakuja kusema mathalul hayy wal mayyit. Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam anakuja kumaliza maneno yake ya kwamba ni mfano wa mtu ambaye yuko hai na kadhalika mtu ambaye aliyokufa. Maana ya kwamba mtu ambaye mwenye kumtaja Allah, mtu ambaye mwenye kusali, mwenye kujikonjeka, mwenye kujipinda kwa ajili kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mambo ya kheri na kujitoa kimasomaso. Ayuha almuslimun ibadallah, wallahi hakuna mtu ambaye asiyopenda fedha, Hakuna mtu ambaye asiyopenda maisha mazuri. Fedha zinatafutwa kweli kweli, lakini pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokujalia fedha, basi toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote ambacho ulichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatufunza katika kutoa, wala tabsutha kulla albasta, lakini pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokujalia mwanadamu fedha, basi unatakiwa usitoe zote, lakini unatakiwa utoe kwa bil iqtisad. Maana yake ya kwamba kwa kule kubageni, maana yake ya kwamba tunasema hivyo bil iqtisad, maana yake ni uchumi. Maana yake ya kwamba kama Allah subhanahu wa ta'ala katika pirika pirika zako za maisha umepata shilingi 20,000, basi toa kwa ajili ya Allah jalla wa ala 5,000, 2,000, 1,000, 500. Yani maana yake ya kwamba katika kile ambacho umekipata kwa siku ujitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, weka akiba kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Wallahi yote ambaye atakayetoa fedha, wallahi hata kama itakuwa ni 50, wallahi Allah tabarak wa taala hawezi akaipoteza. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akapoteza ujira kwa mtu ambaye aliyofanya mambo ya kheri, lakini akihitaji kuona uso wa Allah jalla wa ala kesho siku ya Kiyama. Ayuha almuslimun ibadallah, ndugu zangu katika imani, kama tulivyoangalia katika hadithi hii ya kwamba mwanadamu anaweza akawa katika maisha haya ya dunia akawa anakula, anavaa, anafanya mambo mengine na pilika pilika zake za maisha, lakini unaambiwa kwa mujibu wa hadithi hii bila shaka ikamtumbukiza na kadhalika ikamzungumzia mtu huyu tayari, mtu huyu tayari ameshakufa. Kwa nini amekufa? Kwa kule kwake kuto kumtaja Allah, kwa kule kwake kuto kusali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala,